بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Ndugu watazamaji wa mfululizo wa vipindi hivi vya elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari na wanafunzi wenyewe wa kidato cha kwanza hadi cha nne wanaosoma somo hili la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, na wakaribisheni katika mfululizo wa vipindi katika hii fani tulioanza nayo, fani ya tauhidi. Leo tukiwa tunaendelea na vipindi vya kidato cha tatu vinavyoelezea juu ya fani ya tauhidi. Karibuni, nayewakaribisha ni mimi Mwalimu Adam Salim Kaoneka, naamini tutakuwepo pamoja mwanzo hadi mwisho wa kipindi. Katika kipindi kilichopita tulikuwa tumetazama kwa muhtasari hoja za makafiri dhidi ya kuwepo kwa Mwenyezi Mungu. Tuliona kwamba makafiri wanatoa hoja kadhaa za kusema kwamba Mungu hayupo kwa sababu eti milango ya fahamu haimdiriki, lakini vile vile wanasema kwamba Mwenyezi Mungu hayupo kwa sababu amefanywa kuwepo kwake na mwanadamu mwenyewe kutokana na ufinyu na uduni wa maendeleo ya sayansi na teknolojia. Lakini vile vile wanasema Mungu hayupo kwa sababu vitu vyote vimepitiwa na maada katika nyakati mabadiliko ya taratibu taratibu kwa kipindi kirefu. Lakini mwisho tumeona kwamba wanasema Mungu hayupo kwa sababu kama yupo ni ipi nasaba yake au Mungu alitokeaje? Tuliangalia udhaifu wa hoja hizo, na leo tunaendelea katika sehemu yetu nyingine ya kutazama ni mambo gani yanayothibitisha kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Jambo la kwanza tunalopaswa kufahamu ni kwamba swala la kuwepo kwa Mwenyezi Mungu si swala la kufuata mkumbo kama wanavyosema makafiri. Swala la kuamini kuwepo kwa Mwenyezi Mungu si swala la kufuata mkumbo, ni swala ambalo mtu anapaswa kutumia akili ipasavyo. Kwa nini tunasema hivyo? Tunasema hivyo kwa sababu kwanza, mitume wameletwa ili kuwafahamisha watu kwa dalili juu ya kuwepo kwa Mwenyezi Mungu. Ukitazama sura ya 4 aya 165 inazungumzia hili. Moja ya sababu ya kuletwa ni mitume ni kwamba mitume wanakuja wanawafahamisha wanadamu juu ya kuwepo kwa Mwenyezi Mungu kwa kuwapa dalili mbalimbali. Lakini ya pili, mitume pamoja na hizo dalili mbalimbali walizokuwa wanazileta, pia walikuwa wanaonesha miujiza mbalimbali ambayo pamoja na mambo mengine ni kuthibitisha kwamba wao ni mitume wa Mwenyezi Mungu. Na kama wanathibitisha kwamba ni mitume wa Mwenyezi Mungu, maana yake wanathibitisha kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Lakini tunafahamishwa vile vile sababu zinazopelekea tuseme kwamba kuamini kuwepo kwa Mwenyezi Mungu sio swala la kufuata mkumbo, inatokana na sababu ya kutunukiwa akili na milango ya fahamu, ni ili kumwezesha mwanadamu kumtambua Mola wake. Mwenyezi Mungu ameeleza hayo katika sehemu nyingi sana za Qur'ani. Ukiangalia katika sura ya 3 aya 190, sura ya 30 aya 21, sura ya 30 aya 23, zote hizo zinaonesha kwamba swala la kuwepo kwa Mwenyezi Mungu ni jambo la ambalo linapaswa kutumia akili vilivyo. Qur'ani inawakemea vikali wale ambao hawataki kutumia akili bali wanataka kutumia kufuata mkumbo tu katika mambo yao. Kwa mfano sura Araf aya 179, sura ya 12 aya 105 na sura ya 8 aya 22. Mwenyezi Mungu anawalaumu wale ambao hawatumii akili zao katika kuishi hapa duniani. Sema ni watu wabaya ambao hawatumii akili. Kwa hiyo kuwepo kupewa akili na milango ya fahamu Mwenyezi Mungu ametupa hivyo ili tuvitumie vizuri tuweze kumjua Mwenyezi Mungu. Kwa mfano katika hiyo sura ya 3 aya 190 na kuendelea, Mwenyezi Mungu anasema inna fi khalqi samawati wal ardhi wa ikhtilafi al-laili wan nahar la ayati liulil albab. Asema hakika katika kuumbwa kwa mbingu na ardhi na mfuatano wa usiku na mchana kuna hoja za kuthibitisha kuwepo kwa Mwenyezi Mungu kwa wale watu ambao wanatumia akili zao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anataka tutumie akili tujue kuwepo kwake, wala tusiwe ni wenye kufuata mkumbo tu. Lakini jambo jingine la nne ambalo naonyesha kwamba kwa nini swala la kuamini kuwepo kwa Mwenyezi Mungu si la kibubusa ni kwamba elimu katika Qur'ani imesisitizwa na imekuwa ndiyo faradhi ya kwanza iliyomwezesha mwanadamu kumjua Mola wake vilivyo na kuwa khalifa wake hapa ulimwenguni. Tukitazama, tumejadili hapa katika kidato cha kwanza swala zima la elimu na nafasi ya elimu katika Uislamu, na hapa limerudiwa tu kama hoja ya kuonyesha kwamba kwa kuwa Uislamu umesisitiza sana swala zima la kusoma, maana yake elimu ina nafasi yake. Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 35 aya 28, yarfa'u alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Mwenyezi Mungu ameinua katika vyeo wale ambao wameamini, lakini wale ambao wamepewa elimu wana vyeo vikubwa zaidi, kuonesha kwamba swala la kumjua Mola wako ni swala la msingi na halitakiwi kupuuza. Na wanaomuogopa zaidi Mwenyezi Mungu, yakhsha Allahu min ibadihi al-ulamai, wanaomuogopa zaidi Mwenyezi Mungu katika waja wake ni wale wataalamu, wale wasomi. Kwa hiyo swala la kusoma si kweli kwamba linapelekea umkanushe Mola wako, bali swala la kusoma linapelekea uzidi kumwamini Mola wako. Lakini jingine, wanashutumiwa wale ambao wanakanusha kuwepo kwa Mwenyezi Mungu pasi na kutoa ushahidi wa kitaalamu. Qurani inawataka hivyo kwamba ninyi mnaokanusha kwamba Mwenyezi Mungu hayupo, toeni basi ushahidi kitaalamu. Sura 22 aya 8 na sura 31 aya 20. Mwenyezi Mungu anasisitiza sana juu ya swala la kutumia utaalamu katika kuthibitisha kuwepo kwa Mwenyezi Mungu, na ukitaka kukanusha pia vile vile tumia utaalamu, kitu ambacho kwa vyovyote hutashindwa. Lakini jingine ambalo tunaweza kukamilisha nalo hapa kwenye hili somo letu linalothibitisha hoja zinazothibitisha kuwepo kwa Mwenyezi Mungu na kuwa sio swala la kufuata mkumbo, ni maana ya neno imani. Imani maana yake ni nini? Tumeona kwamba imani maana yake ni yakini isiyokuwa na shaka juu ya jambo fulani. Kwa hiyo kwa maana hii ya imani, mtu tukisema kwamba anaamini jambo fulani, maana yake ana hakika ambayo haina shaka, na huwezi kuwa na hakika ambayo haina shaka, bali utakuwa umesoma, utakuwa umejifunza, utakuwa umeelimika, ndio maana unakuwa shaka zote zimeondoka. Hii ni sababu nyingine inayothibitisha kwamba kwa hakika swala la kufuata la kumwamini kuwepo kwa Mwenyezi Mungu sio swala la kufuata mkumbo. Hadi kipindi kijacho ambapo tutaanza kuchambua juu ya hoja mbalimbali zinazothibitisha kuwepo kwa Mwenyezi Mungu. Nikiwaageni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.